Naam, bwana, bado tuko hapa na Prince Evans kwa ajili ya kupiga naye story kuhusiana na mambo ambayo yana trend. Bwana Prince, bwana, nataka tuongee kuhusiana na issue ya JUX bwana. Umeona JUX bwana yuko na bebe mpya sasa hivi.
Yeah, JUX anakula bata, anakula maisha.
Anakula maisha Tanzania, anakula maisha Nigeria.
Yeah, anakula maisha Tanzania, anakula maisha Nigeria.
Yeah.
Maisha ya kwake.
Sawa sawa. Bwana, hii kapo bwana naona ina trend sana. Wewe unavyohisi kwamba kwanza kabisa kabla hujafika huko nataka nikuulize, unamwonaje huyu mtoto mpya wa JUX, demu mpya huyu wa JUX?
Ah, demu mkali, ni mzuri. Yeah, yani kwa wasichana ambao ametembea nao JUX amepata. Yeah, ni mwanamke mzuri. Ndio.
Sasa bwana, huko mitandaoni bwana wabongo wanamponda bwana huyu binti, wanasema kwamba sio mzuri kama yule Karen. Maana kabla ya JUX kudate na huyu alikuwa na msichana mwingine yule Karen, si unamjua?
Yeah, Karen nafahamu. Ah, wamemponda Karen. I mean, wanasema kwamba mwanamke ambaye huyu nani Priscilla sio mzuri kama Karen. Huo ni muonekano wao, lakini yeye JUX mwenyewe anafahamu ni nani mwanamke mzuri. Naye anajua nani mwanamke mzuri kwa sababu Karen alishaishi naye. Ameishi naye kabisa, yani ni mke, alikuwa ni mke na mume. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anajua. Anajua ni kati ya Karen na Priscilla nani mzuri. Yeah.
Kwa hiyo wadau ambao wanasema kwamba bwana JUX pale amemwacha msichana mzuri sana, sijui vitu kama hivyo bwana ameacha pisi bwana, imekuwaje ametoka na huyu, una kipi cha kusema labda cha kuwashauri?
Hayo ni mapenzi ya watu, ya watu na mtu. Ya, yeye amemuona kwamba hafai, ndio maana ameachana naye. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ndugu zangu ambao wanateseka na mahusiano ya JUX, yule pale Karen.
Naam. Bwana, hii issue ya JUX bwana tokea alivyoendaga Nigeria, tumeona kwamba kule Nigeria bwana wamekuwa wakitrendi sana. Lakini pia hapa Bongo napo pia ni hivyo hivyo. Unahisi kwamba kwa nini hii couple ina trend kote kote, ina trend sana Nigeria, ina trend pia Bongo. Bongo tutasema kwa sababu JUX ni star, lakini JUX sio star hivyo Nigeria. Kwa nini unahisi hii couple yao ina trend sana Nigeria?
Kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukifahamu. Unajua JUX ni star Tanzania. Yeah, ni star mkubwa sana Tanzania. Na yule binti ambaye anatembea na JUX, yupo na JUX sasa hivi, namuongelea huyo PC. Priscilla ni star kule kwao, mama yake ni star. Yaani ni kama Kajala na mwanae Paula. Yeah, kienda kwa kule ndo maana ametrend sana Tanzania na Nigeria. Juzi wametoka Nigeria, umeona jinsi familia ya Priscilla ilivyokuwa imenani, wanafurahi. Yeah, hivyo ndo maana ameweza kutrend sehemu zote mbili. Yule mwanamke kule kwao ni star mkubwa. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hii issue ya JUX sasa hivi tumemwona amerudi huku, tumemwona Priscilla sasa hivi akiwa yuko karibu sana na ndugu zake JUX. Unahisi kwamba kuna nini labda kinatokea sasa hivi? Ni kwamba JUX hata anaelekea kumuoa, maana imekuwa ghafla sana. Ukaribu wao umekuwa umezidi yani mpaka kwa ndugu sasa hivi wamehusishwa mpaka ndugu kwa haraka hivi, kwa sababu tumeona wakiwa na date kama mwezi tu, lakini tayari tunaona kwamba JUX ameshamtambulisha yule binti kwa ndugu zake, binti pia kashamtambulisha JUX kwa ndugu zake huko Nigeria. Unahisi kwamba kwa nini labda?
Na webia asili. Ukiangalia mkono wa huyu binti ambaye yupo naye JUX sasa hivi, Priscilla, kwenye mkono wake wa kushoto ana pete. Brother, ile pete ya uchumba. Yaani hizo ni za ndani. Ya hiyo mimi nawaibia asili.
Yaani unataka kusema kwamba JUX kishamvalisha pete huyu binti?
Yule anaoa, yani sio kuishia tu kwenye uchumba, yule anaoa. Brother, JUX pale amefika, JUX kakamatika, pale anaoa. Sasa hivi na kingine kama sidhani kama kuna mtu anajua kwamba Priscilla na nani ana ujauzito. Na ule ujauzito hata yani ni kwenye wiki hizi kadhaa. Ndio maana anataka kufanya haraka haraka afanye jambo ili aweze kumiliki Priscilla.
Kwa hiyo unasema kwamba huu ukaribu umekuwa kwa haraka sana kwa sababu Priscilla ana mimba tayari.
Yeah, Priscilla ana mimba. Yeah, ndio maana anataka afanye kwa haraka ili hata siku imekuja wanataka kufanya jambo lao, akaja akajulikana tumbo lishakuwa kubwa afu avae magauni ya kumwagika. Hatopendeza. Kwa hiyo anataka kufanya kitu kwa haraka haraka ili kama mimba ikiwa kubwa iwe ndani ya ndoa.
Ya, hizo za ndani. Yaani hizo nimeamua kuaibia kipande.
So
Ya.
Kwa hiyo kumbe Priscilla tayari mjamzito bwana.
Hiki kitu mtakuja kunikumbuka. Yaani hichi kitu mtakuja kunikumbuka na mtasema Prince alisema.
Ndio.
Hivyo hivyo Priscilla ni mjamzito sasa hivi. Ndio maana Jux anapambana kwa haraka ili afanye kitu kwa Priscilla.
Kwa hiyo hapa sasa tunazungumzia ndoa sasa.
Hapo sasa hivi tunamzungumzia mke mtarajiwa wa Juma Jux. Ya.
Sasa bwana, hii issue bwana tumeona kwamba imekuwa ghafla sana ndani ya miezi, kwa sababu tunajua kwamba Jux na Priscilla wamedate kama miezi miwili tu eh.
Ndio. Hasa hiyo ya miezi miwili wewe ndo unafahamu hivyo na mnajua hivyo, lakini wale watu ni wa kitambo. Ya.
Kwa hiyo ina maana kwamba Jux alikuwa na huyu binti muda.
Muda, yani ni muda, yani ni wale watu ambao mimi nimekuona, wewe umeniona, tumeonana, tumependana. Ni muda. Ila kwa sasa, kwa sababu ya habari zinazo trend mtandaoni sasa hivi kwamba Jux yupo na Priscilla, wewe umefahamu hivi juzi, lakini kile kitu ni cha muda. Na inavyoonekana kwamba Jux anafaa hata kule kwa kina Priscilla anafahamika muda. Ya, anafahamika muda.
Sawa sawa, ndo maana.
Na ndio maana toka Jux alivyoachana na Karen, sidhani kama ulisha kusikia kwamba kuna habari nyingine zozote ambazo zina trend Jux sijui yupo viwanja viwanja na mwanamke mwingine. Hapa yani Jux ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, amefikia uamuzi uliokuwa sahihi.
Sawa sawa.
Sasa hivi Jux anakuja kutumikia ndoa hivi karibuni.
Sawa
Yaani kabla miezi 5 haijafika ya ujauzito wa Priscilla, Jux anakuja kuitwa mume mtarajiwa wa Priscilla. I mean, anakuja kuitwa mume wa Priscilla.
sawa sawa. Bwana, hii mpya hii mwanangu, hatujawahi kufikiria bwana. Kwa hiyo ndio maana kumbe shamra shamra zimekuwa nyingi. Dada zake Jux wamekuwa karibu na Priscilla kwa sababu anajua kabisa kwamba Jux bwana tayari anakuwa na mtoto hivi karibuni.
Yeah.
Sasa
Unajua Jux ana akili alafu anajua kucheza na akili za watu. Jux ni star. Yaani usitegemee eti Jux akafanya kitu kisishindwe, watu wasishindwe kufahamu. Hayo ndo maisha ya msanii na ni maisha ya msanii na mtu ambaye anafahamika, wenye mafansi wengi. Kwa hiyo yeye anataka kuwaweka kisaikolojia watu wakae na kumuona hajakosea sehemu. Eti sijui kama lazima ingekuja kuleta gumzo eti anakuja kumuoa Priscilla alafu Priscilla anakuja kuwa na mimba. Kumbe washatumiana muda. Hicho kitu ambacho kingeleta sawa, mngekuja kuelewa, lakini kingeleta gumzo. Ndio maana ya kitu ambacho anataka kukifanya ni hicho kwamba kabla mimba haijakuwa kubwa aje aoe. So unaona vitu alivyofanya haraka haraka. Haya, mimi naweza wewe si umefahamu ndani ya muda mchache sana. Ndani ya muda mchache ambao Jux yupo na Priscilla, si ndio hivyo? Lakini Jux alikuwa kitambo kabisa, lakini alivyoona mimba inakuwa kubwa, labda inaweza ikaja kuwa kubwa, akaja kufanyaje? Anataka kuja kufanya hicho kitu ambacho anataka kufanya.
sawa sawa. Kwa hiyo kumbe hizi heka heka zote hizi ni maandalizi pia ya kuweka mambo sawa Jux aoe.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na swala la dini bwana? Tunajua kwamba Jux ni Muislamu, alafu huyu binti yeye ni Mkristo, kwa sababu Priscilla manake hili jina ni la Kikristo kabisa. Unavyohisi wewe ni kwamba Jux atabadilisha dini awe Mkristo au binti yeye ndo atabadilisha dini kuwa Muislamu?
Yote yanawezekana. Alafu pia ni kabla kuongelea hayo yote ya kidini, unajua kuna ndoa nyingi sana dharani, kuna ndoa nyingi. Yeah. Jux hata akiamua kufanya sherehe watu wawili, lakini hawatakuja watu wawili, watakuja ni watu wengi. Na hiyo sherehe inaweza ikaja yani itakuwa kubwa zaidi tofauti na watu wanavyofikiria. Jux ni superstar, kwa hiyo ndio maana unaambiwa siku kuna ndoa ya serikalini. Wanaweza sawa wasibadili dini, wakaendelea, yani kila mtu akabaki na dini yake, lakini kikubwa ni mapenzi. Kama wanapendana wanaweza kafunga ndoa ya serikali, lakini vile vile wakaja kufanya party, yani wakaja kufanya sherehe kubwa na hakuna utofauti wowote ambao unaweza ukaja ukatokea.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, bwana Prince bwana, tunashukuru sana kwa habari ambazo umetupatia. Na kama kuna watu labda kwa mfano kwa kumalizia malizia tu, kama kuna watu wanataka kufuatilia mitandaoni wanakupataje?
Mimi akaunti zangu zote Instagram, Facebook, TikTok zote mimi natumia Prince. Prince_TZ.